Kazi ya kuinua kanisa sio huyu aliyesimama pale madhabahuni, hapana. Kazi ya kuhakikisha kanisa linatembea ni wote tunaoabudu pale. Kwa hiyo sasa, tunapoingia kanisani tunakuta kuna mambo kama matano ambayo yanatakiwa kuwepo kanisani. Kwanza tunatakiwa tumuone Mungu pale, Mungu lazima awepo, lakini tunatakiwa tumuone kuhani pale, tunatakiwa tumuone mshirika, tunatakiwa tuone moto ndani ya eneo lile, lazima tuone sadaka eneo lile. Vitu hivi vitano vinaendana kwa pamoja. Kwa maana yake ni kwamba ukikosa moto vinne havitofanya kazi. Akikosa Mungu vinne havitofanya kazi. Ikikosa sadaka vinne havitofanya kazi. Akikosa kuhani vinne havitofanya kazi. Akikosa mshirika vinne havitofanya kazi. Kwa mshirika ana wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha nyumba ya ibada Mungu yupo, sadaka ipo, moto hupo. Lakini pia mshirika huyu anatakiwa pia kuhakikisha kuhani yupo. Umeelewa hapo?
Neno la Mungu ni upanga, tena linachoma zaidi ya upanga uwao wote wenye makali kuwili. Leo tunakwenda kuzungumza habari za kimungu, habari za kibibilia na kuletea kwenye platform hii. Kaa na mimi, this is the good platform to stay, the God's message.